Ingia na viatu, ingia na viatu madam. Beba twende, twende, twende madam. Moja iende.
Ah, ah.
Eh?
Ah, acha mimi siendi.
Madam, ni gari inajaa saa hii madam, ni nini?
Acha kunishika, hii haina watu, itakaa mpaka saa ngapi?
So relax pia wewe ni mtu ni nini? Si ingia tuone hata dereva ni mtu ni nini?
Ah, ah, hii sitaki, hii sitaki.
Basi enda basi ukanunue gari yako. Beba, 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 beba. Unakata kupanda gari na inajaa, hii inajaa haraka haraka hapa hivi. Beba, beba twende gara kwa bao bao madam, bao bao madam, bao bao madam. Beba, beba ngara commercial tao beba oya beba beba. Eh, mbao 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 mbao. Wakenya mnapenda vitu za mbao. Beba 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 bao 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 bao. Ai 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 imeiva imeiva hii. Bao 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 boss, kalia hapo, kalia hapo kwa pilot bao bao. Beba beba moja iende moja iende moja iende. Moja iende. Madam ni nini?
Nataka kuingia, sinaona iko na watu.
Sasa unaona nataka kuja nataka kukuja. Sasa ni 200 imepanda. 200.
Kwani mbona nilipe 200 na wengine walipa mbao?
Usilikataa kuingia ikiwa mbao, sasa imejaa ndio nataka nikulipishe mbao. 200.
Kwani difference ni nini?
Madam 200, uko na 200?
Silipi 200. Mbona nilipe 200 wakilipa tu mbao?
Fanya aje kanunue gari yako. Kanunue gari yako dereva. Twende ntothie. Next time utaingia gari mapema. Mimi kusema ukweli sweetheart, nimechanganikiwa. I'm confused aki sijui utafanya nini.
Si upige huyo daktari umuulize, juu hata pia mi sijui.
By the way, acha nimpigie juu ndio alinipatia hizo instructions.
Mpigie haki.
Hello, Dr. Kanono. Pole aki daktari kwa kusumbua usiku, lakini venye kuna emergency imetokea, kuna swali nilikuwa nataka kukuuliza. Jana nilikuja hospitali nikakuambia sitaki kupata mtoto mwingine, ukasema nilikuwa natumia mpira. Sasa mpira yenyewe nimeshanunua na shindo venye nitaitumia kidaktari. Ati nivae? We, kawe na navaa je hii mpira daktari pia wewe? Hata ina pali pa kuvalia nimeangalia pali nitavalia sioni. Ama ilikuwa ninunue ile mpira rugby. Nilinunua ile ya football. Hata si hiyo? Daktari Kanono, ebu kitatiga, ebu kwanza kidogo. Sio ndio uliniambia ninunue mpira nitumie ni kupanga nayo uzazi na nimeinunua. Si hiyo kiasi, ebu acha nitakuja kesho unielezee vizuri. Nitakuja kesho hapo hospitali. I bought this ball very expensive. Acha nakuja kesho. Kai. Baby imagine ananiambia TC mpira.
Kama si mpira alikuwa anasema mpira gani?
Ndio nashindwa ama ni basketball ama ile ya golf. But nashindwa how come sikununua mpira yenye. Si ni gani? Ama ilikuwa ball gun.
Babe, unafanya nini na mshale kwa nyumba?
Sweetheart, zima hiyo stima urudi bedroom. Ni kuwinda na winda.
Unawinda nini?
Ni kuwinda na winda, sweetheart, zima stima rudi bedroom eh. Kukiwa na stima huyo nyama ataniona aone mshale atoroke. Rudi bedroom.
Mnyama mgani?
Mr. Ben.
Mr. Ben ni mnyama mgani?
Panya.
Panya?
Eh.
Babe, you can't be serious. Unataka kuua panya na mshale si hadi uiweke sumu.
Sweetheart, kwani umesahau kazi yenye nafanyanga?
Najua unauzanga mtura.
Mtura ya nini?
Ojai niambia.
Nauzanga mtura ya panya.
What?
Nauzanga mtura ya panya na kuna peneza hizo panya sumu kwa sababu sumu itaharibu nyama ya panya. So lazima niziwinde na mshale. Na ndio maana ziwinde hii masaa usiku, juu usiku ndio zinatembeanga sana. Kai ndio kale.
No, babe, don't do it.
Babe, get out of the way.
No, babe, please don't.
Get out of the Don't do it.
Babe, don't do it.
I do this for a living.
Babe, babe.
Kai, kai, kai. Babe, si nimekuambia utoke mbele ya mshale ya ioni haki. Sasa wewe ndio nimewinda sweet babe. Sweetheart. But hata ukikufa lazima nitauza nyama tu yako haki. Sina, I do this for a living. Babe, are you okay? Help me.
Ui! Wewe, mwizi wa githeri! Wewe na githeri yangu. Wai, wapi? Ndorera hau. Ui! Mwizi wa githeri! Ameiba githeri yangu.
Mwenda wazimu anafaa kupigwa huyu.
Ah, wewe,
Wewe unanukia githeri wewe.
Wewe. Wewe msimpige shwali. Ah. Sasa mkimpiga tutasaidikana nini? Already kichwa chake isharuka. Tufa tumchukue tumpeleke hospitali, aende atibiwe ndio next time asichukue vitu za watu.
Ati? Apeleke hospitali na nani? Aende apelekwe na watu wa kwao, sisi watu wao.
Nataka avocado.
Nyanyanyo nyanyanyo.
In fact, hii ni kesi ya ujinga sana tunafanya hapa. Tena nirudi kwa kazi zangu.
Na unikujia na chumvi.
Madam, unaonaje?
Naona nini? Naona mwenda wazimu.
Aki madam, sujitolee tu tumchukue tumpeleke hospitali.
Mimi mwenye githeri yangu imemwagwa. Unajua githeri ni ya pesa ngapi? Hii githeri ni 2000. Hapo utanipatia 2000 basi, alafu tutampeleka hospitali.
Kuna shilingi 2 madam.
Ningoje shilingi wewe. Gonga na sufuria. Wachana na mabaki zangu. Wewe ndio utakufa ukiwa mwenda wazimu wewe. Wewe, tusikutane na wewe.
Saidia avocado.
Kwenda.
Aki si unisaidie tumchukue tumpeleke hospitali.
Asaidiwe na nani? Apelekwe na watu wa kwao. Sisi wao. Akwenda huko. Waende na watu wa kwao.
Wewe unakanyaga githeri.
Sawa.
Nitakunyunyuzia uchawi.
Aki si mtu anisaidie tumpeleke hospitali. Tumpeleke hospitali. Aki kujeni. Kujeni. Amka wameenda wewe. Ah, KADUSKO amka wameenda.
Wameenda.
KADUSKO wameenda.
Walai.
Walai te.
Walai.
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 Hapo sawa. Baby, si nilikwambia.
Kapomka kamejipa.
Nilikwambia hii plan lazima itawaka.
Na imewaka.
Wewe umeonaje?
Iko fiti sana.
Hata si watu wengi wamenikimbiza kwa sababu wanaona huyu ni wazimu, tuachane na yeye.
Si ndio?
Unaona?
Eish. Form imejipa vibaya sana.
Siamini ati hii githeri yote ni yetu. Siamini.
Sasa babe, githeri yote ni yetu na umemwaga chini babe.
Chini gani? Hii githeri sijamwaga, kenye nilifanya, acha nikuonyeshe. Unaona, nilikuja nikatandika kagunia. Unaona? Mimi nakuanga mjanja. So hizi zenye ziko na uchafu tunatoa tu hivi. Alafu yenye iko katikati unaona haijaguza uchafu. Sasa baby, imagine hii githeri yote ni yetu sasa. Hii ndio ambayo yenye imechafuka. Wamedhani nimemwaga chini, kumbe sijamwaga chini.
Aki babe, tunakuanga mjanja lakini.
Hey, lazima utumie akili.
Ehe.
Wasi nilikwambia nikijifanya wazimu hatalala njaa.
Na naona leo tutashiba babe.
Si nilikwambia hii githeri yote imagine tunaenda kuikaranga.
Sasa babe, tunakarangana nini? Hatuna nyanya, hatuna kitunguu, hatuna dania, hatuna.
Ai, kwani umesahau few minutes ago kwa ile soko kenye nilifanya? Nilienda hapo nikaiba nyanya, kitunguu, dania na kaavocado.
Usiki babe, niko nimesahau.
Unasawaje?
Ah.
Kwanza ni mbona niliiba nyanya, kitunguu na kaavocado?
Ndio tukakarange githeri.
Juu nilikuwa jua next nitaiba githeri. Wakazi wa Nairobi. Kwa majina naitwa George Mosiria. Mimi ndio katiba kuu ya mazingira katika nchi ya Nairobi. Na siku ya leo siko katika jiji ya Nairobi, niko ndani ya blanketi na nimeshindwa kulala. Nimeshindwa kulala kwa sababu kwa ploti kuna jirani anapika nyama na saa hii ni saa 7 za usiku, just imagine. So hiyo harufu inaingia ndani ya nyumba yangu inaniinterrupt nikiwa nimelala. Juu nilikuwa nimekula githeri. So minyoo zangu zinaona ni kama nina cheat. Juu zinasikia harufu ya nyama lakini hakuna nyama inaingia ndani ya tumbo. So minyoo zimekasirika sana. So lazima niamuke nene nikachukulie huo jirani hatua. Juu hiyo ni air pollution. Hiyo ni kutukosanisha na minyoo yetu. Lazima nikamchukulia hatua. Juu hebu imagine kuna mtu ametoka kazi saa 2 akakuja akapika githeri akakula kalala. Alafu jirani anaamka saa 7 za usiku anapika nyama. Ana expect aje majirani walala wakisikia harufu ya nyama na walikuwa wamekula githeri? So that is air pollution. Na mi kama katiba ya mazingira lazima nikachukuliwe jirani hatua. Hata tukosanisha na minyoo. Haezi, si hata afadhali angenialika tukule nyama. So mi kama katiba ya mazingira nasemanga hii Nairobi mtakaa na amani, huo jirani lazima nikamkamate. Baby.
Yes.
Honey.
Yes.
Kachumbari.
Yesu!
Here is your tea, baby.
Oh, thank you sana. Na umeweka sukari?
By the way, nimesahau sukari. Acha nikuletee.
Kasichana haka.
Babe, ngoja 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 ngoja. Mbona koroga chai na miwa?
Sina kuwekea sukari kwa chai.
Unaniwekea kiaje?
Babe, sukari yutoka kwa miwa. Na leo nimeenda kununua sukari kwa duka, nikaambia kilo moja ni 150. So niko na kuna haja ninunue sukari kilo moja 150 na miwa inatoka 20 bob na sukari hutoka kwa miwa. So that's why nimebuy miwa. So usikuwe na wasiwasi. You're just going to enjoy the tea.
Babe, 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 ngoja. Uko nomo?
Actually, wacha tuongezeaje hii.
Mbona koroga chai na carrot? Ah.
Sweetheart, na koroga chai na carrot ndio uone vizuri. Yaani carrot iko na vitamin M, vitamin ya macho. So don't, we just going to be a sweet tea. Eh?
Babe, uko na akili timamu?
Hii ni chai cocktail itakubamba.
Uko na akili timamu?
Akili timamu babe. Hebu enjoy, just taste it.
Unafanya hivi, jibambe na chai yako.
Ona babe.
Nimesema jibambe na chai yako.
Sweetheart.
Usiniite.
Babe.
It's over.
Ati it's over. How can it be over na hata ukulangi over?
Yesu!
Babe. Kindiki wewe. Kidure.